ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي في الله، نجتمع في اليوم الثالث، الشوط الثاني من هذا اليوم بعد صلاة المغرب، راجين من المولى تبارك وتعالى أن يوفقنا لكل خير وأن يسدد خطانا ويبارك في أعمارنا ويوسع في أرزاقنا، فإنه ولي ذلك والقادر عليه. وفي هذه الدورة الشرعية كما هي عادتنا نتزود بأهل العلم من دولتنا هذه وبعض الدول المجاورة بهذه الدولة. فعندنا أستاذ أبو عبد الرزاق هارون راسي من مشايخنا وأساتذتنا، ويأتينا بموضوع زكاة الفطر وأحكامها. Ndugu zangu katika imani, maudhu ambayo inafuata ni maudhu ya ahkam zakat al-fitr, na ni maudhu ambayo ni muhimu sana kulingana na al-unwan al-am, anwani ambayo ni ya ujumla ya ahkam shahr Ramadhan, na hatuwezi kuimaliza Ramadhan na Ramadhani yetu ikawa ni kukubalika mpaka tutekeleze wajibu wa sadaqatul fitr au zakatul fitr. Na kwa sababu yeye ni mmoja katika wenyeji wetu na pia ni mgeni wetu katika daura hii, bila shaka ana mengi ambayo ni ya kusema katika maudhu hasa, na kwa sababu ni muda mrefu hatujakutana naye, bila shaka yuko na habari ambazo bila shaka anaweza akatueleza ambazo sisi tuna ugeni nazo au tuna haja na dharura ya kuzifahamu. Fahadha almajal lahu falyatafaddal mashkuran wa ma'jura, barakallahu fihi.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحباب الله، Awali ya yote kwanza sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ambaye yeye ndiyo sababu ya kuweza kutukusanya katika daura hii ambayo kwa kumbukumbu zangu itakuwa ni daura ya 9 katika daura ambazo zilizoweza kuwekwa na kusimamishwa katika msikiti huu Masjid Mazrui. Kisha pia sina budi kuwaombea Mungu kila wale ambao walioshiriki katika kuifanikisha daura hii. Na haya ndiyo mambo muhimu ambayo Waislamu watakiwa wayafanye na wamalize muda wao katika kufikiria masala ya kheri. Na alhamdulillah, ikiwa manhaji yetu ni manhaji sahihi, manhaji ya salaf na saleh, nataraji kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu azidi kutuwafikisha katika kuwa manhaji hiyo na kuitumikia, kwa sababu chimbuko lake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahaba zake. Kisha katika daura hii nimekalifishwa kuzungumzia hukumu zinazohusiana na zakatul fitr, kwa sababu daura hii imepangwa hasa ikiwa dhumuni lake kubwa ni kuzungumzia yale ambayo yanahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao hauko mbali baina yetu. Kwa kila yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayemwafikisha anaweza kuufikia mwezi huo, na ambaye hakuwafikishwa basi hakuna ila mtakuwa ni kumwombea kheri kwa Allah baada ya kuondoka kwake, kwa sababu nafsi zetu ziko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anazigeuza anavyotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatujui kwamba leo tutakuwepo na kesho hatutakuwepo, lakini tumuomba Mwenyezi Mungu atufikishe kwenye kheri hiyo ikiwa tumekadiriwa kufika, kwa sababu ni wengi ambao walikuwa na matarajio hayo, lakini wanazikwa tangu juzi na hata leo na hata kesho, na kila tunavyoenda, na kila mmoja alikuwa akisema mashallah, Ramadhani bwana imefika kwa karibu, Mwenyezi Mungu atufikishe. Lakini kwa kuwa hajijui, Mwenyezi Mungu anamfikisha Ramadhani ikifika yeye hayuko. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe kila lile ambalo la kheri kwetu sisi. Nitazungumzia yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakayonijalia kwa mukhtasar, kwa sababu sitoweza pengine kuyachukua maalumati yote ambayo yahusiana na zakatul fitr, lakini kwa uwezo alionipa Allah, kwa kadri ya vile alivyonijalia, nitakuwa ni mwenye kufikisha kwenu. Mada hii tunaitanguliza alhamdulillah kwa ndugu zetu, kwa kutaraji kwamba haya tunayoyazungumza itakuwa ni mafunzo kwetu sote, na vile vile tutarajia kwamba ipatikane faida katika haya tunayoyazungumza. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik na sadad bilqawli wal amal, kwa kuyazungumza haya tuyasemayo na vile vile kuyatendea kazi. Innahu waliyu dhalik wal qadir alayhi. Zakatul fitr hiya allati tajibu bil fitr min siyami Ramadhan. Zakatul fitr imeitwa kwa jina hili la zakatul fitr kwa sababu ni kitu ambacho uwajibu wake na ulazima wake umefungamanishwa kwa sababu ya saumu ya Ramadhani. Hauwezi ukasema nataka kutoa zakatul fitri katika Dhulhijja, bwana nataka kupanga kutoa zakatul fitri, Mtu hatakuelewa kwa sababu zakatul fitr imefungamanishwa na Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bifadlihi wa mannihi, kwa fadla zake na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake zilizo njema, ameileta hii zakatul fitr mwisho kabisa, mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa lengo maalum ambalo alilolikusudia katika dini yetu hii na saumu yetu hii. Na lengo kubwa ni lile ambalo limebainishwa katika baadhi ya hadithi, ni tuhuratan lisaimi. Lengo kubwa ni kutaharisha saumu za yule mtu aliyefunga min arrafath wallaghaw fi hadha ash-shahr al-karim, kutokana na maneno ya kipuuzi na machafu aliyoyasema akiwa yuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ile zakatul fitri huwa lengo lake ni kuitaharisha ile saumu yake. Hii ni kheri ambayo inaonyesha jinsi gani sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotupenda katika Uislamu wetu huu. Tukirudi katika swala, sisi twaswali swala zetu, lakini swala tunazoswali wakati mwingine hazikamiliki, zinakuwa ni pungufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza katika hadithi kuhusiana na ubora wa kuswali hizi sunna kablia na baadia. Akasema kwa sababu hizi ni katika mukammilatul faraid, ni zenye kukamilisha zile faradhi zetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuangaliwa swala zetu zikiwa ni pungufu, kwa sababu kila mmoja yuko katika swala, lakini kuna anachowaza. Mwingine yuko hapa, lakini Allahu Akbar awaza kwamba akitoka hapa atakwenda kula maamri na nyama ya kusaga, ndio? Lakini ndani ya swala asema itanitambua leo, yale maamri yatanitambua nikitoka hapa. Kwa hiyo mapungufu yapatikana, ile daraja ambayo ni kamili katika swala yawa haipo. Sasa hizi kablia na baadia tunazoswali, ndio Mtume asema zitakamilisha hizi faradhi zetu kwa udhaifu tulionao. Kwa hiyo vile vile katika saumu zetu Mwenyezi Mungu ametujua sisi tuna mapungufu, tutaweza tukatamka machafu, tukasema maneno ya ovu, tenda matendo ya ambayo mtu haipasi kutenda kitu kama hichi kama Muislamu. Akatuwekea zakatul fitr iwe ya taharisha zile saumu zetu. Na wanachuoni wanasema wa udhifat ila alfitri, hii zakatul fitri katika saumu hii imeegemezwa katika neno hili fitr, liannahu sababu kama yadullu ala dhalika baadhi riwayat al-Bukhari, ni kwamba sababu yake ni kama inavyojulisha katika baadhi ya mapokezi na riwaya ambazo zimo katika Sahihi al-Bukhari, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alifaradhisha hii zakatul fitri min Ramadhan, katika huu mwezi wa Ramadhan. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah anasema udhifat sadaqatul fitri au lilfitri, imeegemezwa hii sadaqa katika lile neno fitri, likauniha tajibu bilfitri min Ramadhan, kwa sababu zaka yenyewe wajibu wake ni katika kule kufungua mwisho wa ule mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo ndiyo ikaegemeshwa na ikaitwa kwamba ni zakatul fitri. Hii ni kwa maana ambayo ya kufahamu kwamba ni nini zakatul fitri ambayo tunaizungumzia. Je, ni ipi hukumu yake katika sheria kwamba zakatul fitri iko imewekwa, hukumu yake ni nini? Wasahih annaha fardhun liqawli Ibn Umar. Zakatul fitr imewekwa kwamba ni faradhi kwa kauli ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma wa ghayruhu min as-sahaba, Na wengineo katika masahaba kwa wale waliopokea hadithi zinazohusiana na zakatul fitr. Akasema farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri, alifaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri. Kwa hiyo hadithi kule kuja kwa neno la tamko la faradh ni kwamba Mtume alijalia tendo la zakatul fitri kwamba ni jambo la faradhi. Wa maana faradha, na maana ya neno aliposema faradha, ay alzama wa aujaba, ni kwamba amelazimisha na amewajibisha kwamba litekelezwe hilo. Na wanachuoni wakanakili hukumu hii ijma, jambo ya kwamba zakatul fitri ni faradhi. Hii ndiyo hukumu yake. Je, ni ipi hikma yake? Hikmatuha wa mashru'iyatuha, hikma yake na kule kuwekwa kwamba ni sheria kutekelezwa hii zakatul fitri. Si lazima kwamba katika kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelifaradhisha kwetu sisi au limeamrishwa kwetu sisi kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam liwe na hikma. Si lazima hiyo kwamba kila mmoja akawa sasa ana njia ya kujiuliza kwamba hivi kuna hikma gani ya kuharamishwa nyama ya nguruwe? Nini hikma? Mtu anaweza kwa nini nguruwe haramishwe? Hikma yake nini? Si kila kitu kwamba lazima kuweko na hikma. Lakini katika hii zakatul fitr tunaona wazi kwamba hikma yake kwa kule kuwekwa zakatul fitr iko wazi. Kwanza ni al-ihsan ila al-fuqara, ni kufanya ihsani kwa wale mafukara wasiojiweza. Wakafuhum an sual fi ayyam al-Eid, na kuwazuilia wao kwamba wasiwe ombaomba katika siku ile ya Eid, liyushariku al-aghniya fi farahihim, ili nao washirikiane pamoja na wale wanaojiweza katika kufurahi. Ile ni siku ya Eid, haini kwamba imefika ni siku ya Eid mwingine amefurahi na mwingine amenyongeka, na kilichomfanya anyongeke ni kwamba yeye hana kitu cha kumfanya afurahikie, na hakuna kitu cha kufurahia zaidi katika siku ya Eid kama kufanya tawassul katika maakulati, mtu kuwa anakula anachotaka, ale kile ambacho tajiri atakula na yeye atakula, kwa sababu mtu kwamba akiwa ni tajiri si kwamba kuna vya ziada anavyokula, la, kama ni wali na atakaokula tajiri na maskini atakula wali ule ule, kama ni chapati na maskini atakula zile zile, mvitobosha sijui ni nini na maskini atakula vile vile. Kila unachokula ndivyo anavyokula yeye. Kwa hiyo pale utakapokula na yeye haisi kwamba kuna furaha katika kula kwake. Kwa hiyo katika hikma kubwa ni kule kuwafanyia ihsani wale mafukara na kuwazuilia wao na kuwa ni ombaomba katika ile siku ya Idi, ili washirikiane nao pamoja na wale wenye uwezo katika furaha wasururihim, liyakuna idan liljamii, ili Idi iwe ni ya watu wote. Hii ndiyo hikma katika hikma mojawapo ya kuweko zakatul fitri. Nyingine, wafiha al-ittisafu bi khuluqi al-karam wa hubbi al-muwasat, pia ni kule kusifika na tabia ya ukarimu, kwamba watu wajifunze ile tabia ya ukarimu. Unapoitoa ile zakatul fitri ni ukarimu, kwamba unajizoesha kutoa na kupenda vile vile kuwalewaza watu, kuwalewazisha watu. Mwanadamu anavyoishi atakiwa amwangalie mwenzake, na mtu ajua, aweza kabisa yule bwana ana njaa, Lakini mwingine akasema bwana, jamaa yako pale na njaa, atakufa na njaa yake. Lakini ukiona hali ile, basi unachotaka kufanya wewe ni kufanya njia ya kumfanya na yeye sasa aondoke katika ile hali. Au muulize, ndugu yangu, vipi, mbona leo nakuona bwana hali yako ni maghmumu kidogo, huko sawa? Pengine atakwambia ndugu yangu ndio hivi bwana, mimi tangu asubuhi nahangaika huko nyumbani hakuna kitu. Lakini usingemuuliza usingejua. Sasa Mwenyezi Mungu akaleta kupitia zakatul fitr, wajua hawa ni mafukara, kwa hiyo watakiwa na wao kufanyiwa hali ambayo ya kuwaliwazisha, kuwa katika hali ya maliwazo. Wa fiha tathiru saim, pia katika hikma yake ni kutahirisha yule aliyefunga saumu yake, mimma yahsulu fi siyamihi, kwa yale yaliyopatikana katika kufunga kwake, min naqsin wa laghwin wa ithmin, kutokana na upungufu katika ile saumu na vile vile kuzungumza lahwi na mambo mengine ambayo yamebakisha saumu madhambi, akiwa yeye yuko katika saumu yake. Pia katika hikma, idhaharu shukri ni'matillah, ni kudhihirisha shukurani kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokujalia wewe, liitmami siyami shahr Ramadhan, kwa kule kuweza kukamilisha mwezi ule mtukufu wa Ramadhani kwa kufunga vizuri. Yani ile ni mukabila shukru ya neema. Fa amma bi ni'mati rabbik fahaddith, ama neema ya Mola wako izungumze, si mazungumzo tu umesafari mashallah ilikuwa nzuri bwana, kwa vitendo ambavyo vyaonyesha furaha yako, kama vile Mwenyezi Mungu kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtokea limatul arus. Umeoa, ni kipi kinachodhihirisha furaha yako kwa kuoa? Ni limatul arus. Sawa, umeandaa chakula cha harusi watu wale, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyokujalia wewe kuweza kuoa. Kwa hiyo vile vile wakati umemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, umeufunga umemaliza, zakatul fitri hikma yake ni kwamba wewe unashukuru neema ya Allah kwa kule kukamilisha saumu yako, wa qiyamihi, na kisimamo chake. Mwezi mzima wa Ramadhani wewe ulikuwa umesimama na kufanya ibada, umejipinda, umeacha vya starehe, ladha zako, pengine mwenyewe ulikuwa ukimaliza isha tu tayari uko nyumbani umelala, au uko mbele ya shasha, uko kwenye TV yako waangalia, wabadilisha channel, waambiwa hakuna, twende msikitini kuswali. Sasa ni ibada ya usiku kucha ya umejifunza, umejinyima katika haya, wamshukuru Allah kwa hilo. Wa fi'li ma tayassara min al-a'mal as-salihati fihi, na kule Mwenyezi Mungu kukuwezesha wewe ukafanya kwa wepesi baadhi ya matendo yaliyo mema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu watu nyoyo zao zifanya laini, kinyume na siku nyinginezo. Mmesali magharibi hapa, mmemaliza, mashallah, twende nyumbani, twende. Yani mioyo yote imekuwa laini ya ukarimu, lakini ukarimu ule ambao uliopata watakiwa uendelee. Lakini siku nyingine za kawaida, basi tuonana baadaye, tuonana, wewe nenda zako. Lakini Ramadhani utafuta mtu akwenda naye, twende bwana, tafadhali, nani anamtenda tukapata lunch. Akitoka sasa, basi tukutana baadaye. Huyo uenda wapi? Enda nyumbani, anapiga msosi, lakini hakukwambia. Lakini ikiwa ni mwezi wa Ramadhani, watu mioyo imekunjuka. Kwa hiyo ni yale Mwenyezi Mungu aliyomwezesha mtu katika kuyafanya, amemfanyia wepesi akayafanya katika matendo mema, anamshukuru Allah kwa hayo. Imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma qal, amesema farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri tuhratan lisaimi. Katika hikma hiyo imetaja katika hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifaradhisha zakatul fitri kwa lengo la kuwa ni tahara, kutaharisha wale waliofunga saumu zao, min al-laghwi warafathi, kutokana na lagwi na rafathi, wa tu'matan lilmasakin. Na hiyo zakatul fitri ni chakula kwa wale maskini. Kisha akasema man addaha qabla salah, Yule atakayetekeleza hiyo zakatul fitr kabla ya sala, fahiya zakatun maqbula, hiyo itakuwa ni zaka iliyokubaliwa. Wa man addaha ba'da salah, na yule atakayetekeleza baada ya sala, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, itakuwa hiyo ni sadaka kama sadaka nyinginezo. Kwa hiyo tumetajiwa hapa hikma ni tuhra, ay tathhira lin-nafsi min al-atham, ni kuzitaharisha nafsi kutokana na madhambi. Na vile vile akataja al-laghaw, ma la yan'aqidu alayhi al-qalb min al-qawli wa huwa ma la khayra fihi min al-kalam, ni yale ambayo hayafungamani na mioyo, yani hayako mambo mengine yaweza kutokea, kasema ovyo, katamka ovyo, ambayo si maneno ya kheri. Kwa hiyo hizo zote zinaingia katika hikma. Na warafaf huwa kullu ma yustaha au yustaha min dhikrihi min alkalam, ni kila ambacho mtu aona haya kutaja katika maneno, kwa sababu kuna maneno mengine kuyataja huwa haitakiwi mtu, lakini likakuponyoka ukalitaja. Wa huwa alfahish min alkalam, nayo ni maneno maovu, kwa sababu tumefunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani muumini hawi yeye ni mwenye sifa ya kutamka maneno machafu au matusi. Kuna maneno ambayo pengine mimi nikiyatamka hapa utasema huyu naona mtu kijiweni, hailingani. Yani mtu ambaye kasimama katika mahala ambapo ni mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu atamka maneno machafu kutoka kwenye nini, kwenye mdomo wake, tasema tutaweka alama ya kuuliza huyu takuwa muumini. Wa tu'ma wa huwa ta'amu alladhi yukal, ni chakula tunachokula. Kwa hiyo wao katika hikma ni kukitoa kile chakula. Hiyo ni hikma ya kuweko zakatul fitri. Jambo jingine labda la kufahamu ni kwamba alama tajib, ni juu ya nani sasa inapasa hii zakatul fitri? Ni nani ambaye inampasa kuitekeleza hii zakatul fitri? Hii ni juu ya kila Muislamu ambaye ana uwezo, ambaye anamiliki kiasi cha miqdari ya zaka, tena kilichozidi katika haja yake na haja ya watu wake siku ile ya Eid na usiku wake. Huyu ndio inayepasa. Amemiliki chakula, anajua kwamba mimi hiki nitakula siku yote ile kuanzia asubuhi, nitapata viloso hapa, ndio kata sinia, vitobosha, kalimati, vitumbua, na nini vya kunyia chai, sawa, samaki wa kupaka. Baada ya hapo mchana na pakaona nitapata hapa biriani, pilau, ni wali na mchuzi kwetu tunaita chukuchuku au nini, unaona, nitapata kula hapa kile kilichozidi. Sasa asiseme kwamba na mimi naweka akiba. Kuna kitu ambacho nilijifunza wakati nafanya dawa Lushoto, kipindi hicho cha ugurafi. Basi ile zakatul fitri yote upelekewa mwalimu. Yaani mwalimu yeye ndio anastahili kupewa zakatul fitri peke yake. Basi mwalimu atajaza nyumbani kwake, na kule mara nyingi hutoa mahindi, kwa sababu kule Sambani kwetu chakula chao kikubwa wanachopenda ni ugali. Kwa hiyo watoa mahindi zaka yao. Sasa urundikiwa mwalimu katulia kimya ni vyake hivyo kwamba ni yake, alafu mwingine atakuja tena makosa yaliyopo aje na pesa yake. Yawa ndio mfumo au msimu wa machumo kwa mwalimu. Aje na pesa, mwalimu, nimekuja na zaka yangu, zakatul fitri hii hapa. Ni kiasi gani vile? Kilo 2.5 au kilo 3. Ni shilingi ngapi? Sawa, basi hizi zangu za mke wangu, mtoto wangu. Mwalimu akitoka pale baada ya muda, urafi na tabu, mtu ujisifu, kipindi hiki mimi nimekusanya bwana, pata karibu 3,000 bwana, zakatul fitri. Lakini ni chakula wewe ushapata kimezidi, hata kama ulikuwa maskini, kile kilichozidi na wewe Na wanachuoni wengine wakasema kiwe kimefikia kitowe, kwa sababu kile utakachokitoa wewe yuko mtu ambaye chamtosha, mpe mwenzako, lakini sio kistoku kwako. Kwa hiyo na wewe pia wakati huo kikizidi, na wewe imekujia kwamba una haki ya kutoa. Kwa hiyo yamlazimu kila yule ambaye ana uwezo wa kumiliki chakula cha siku yake ile, yeye na familia yake na usiku wake. Ikiwa hakuna ila kile kinachomtosha yeye mwenyewe tu, basi hakuna haja ya kutoa. Na baadhi ya wanachuoni wengine wanasema ikiwa amemiliki ziada ya chakula cha siku yake, basi atatoa. Ikiwa imefikia kile kilichozidi kiwango chake. Wengine wanasema hivi, wengine wanasema hata kifikia. Na hilo wasema litatilia nguvu kumzuia mtu mwingine kupata ule uharamu wa kuomba. Hasa wewe ambaye pia ushapata imefika kiwango chako, basi utakuwa na uwezo tena wa zakatul fitri kwako. Imeletwa bado anyosha mkono. Ushapanga mahesabu kwamba hii Shawwali yote hii mfungo mosi mchele nitakopota mtosha, nitakula mfungo mosi yote. Sheikh, zakatul fitri, shukran shukran. Kumbe tayari unasema bana, alhamdulillah, mimi tayari nimeshika, nimepata chakula mimi siku ile na siku ya na usiku wake, na alhamdulillah, nashukuru. Nitafute mtu mwingine. Ni wachache wanaosema hivi. Mge mashallah, fungasha fungasha fungasha. Labda nyingine ni kwamba je, ile zaka ni nani ambaye anaipasa kutoa au na kutolewa ile zakatul fitri? Zakatul fitri hutolewa kwanza mtu yule mwenyewe kujitolea yeye, wa amman takaffala binafaqatihi, na yule ambaye ile dhamana ya nafaka ya chakula chake iko kwake yeye, nyumbani kwako unaoishi nao, pengine ni mama yako unaishi naye, anakutegemea wewe, utakayemlisha, na baba yako wewe, ile inakudhamini kwamba wewe hao ndio utakaobidi uwalipie. Wakasema masharti mengine, jambo la sharti kubwa ni kwamba uwe unampa chakula, lakini kama hategemei kwako chakula, basi hana haja yeye ya wewe kumtolea hiyo zakatul fitri. Katika hadithi iliyopokea Ibn Umar radhiallahu anhuma qala amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisadaqati al-fitri 'an as-saghir wal-kabir wal-hurr wal-'abd mimman tamunun. Sema Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha hii sadaqatul fitri kwa yule ambaye apasa atolewe mtoto mdogo, mtu mzima, mtu aliyemuungwana hur na mtumwa, mimman tamunun, katika wale ambao mko nao na nyinyi ndio wenye wajibu wa kuweza kuwapa chakula wao, basi hawa nyinyi mwatakiwa mwatolee hiyo zakatul fitri. Kuna baadhi wengine wamesema kwamba zakatul fitri itolewe hata kwa janini, yani mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo atolewe zakatul fitri. Lakini wengine wanasema la, wala yajibu fi janin alhamil, haipasi kwa sababu hadithi hata wakati nasoma baadhi ya mengine katika kauli ya Sheikh Ali al-Halabi hafidhahullah, anasema hapa katika hadithi, katika nafsi ya hadithi haikutajwa janini, aliyetajwa ni saghir, na huyu ni mtoto ambaye tayari afanyaje, ameshazaliwa, lakini aliyekuwa tumboni hatuoni, na sisi tunashikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata pia ukiangalia risala Ya Sheikh Raslan amezungumzia masuala ya zaka, amesema wala yajibu fi janin alhamil li'annahu laysa min ahli Ramadhan haqiqatan, wala yajibu fi alkhadim. Pia akasema haipasi hata kwa mtumishi. Kuna kauli nyingine kwamba hata mtumishi anaingia, dhata Sheikh Uthaymeen na kauli kama hiyo ametaja kwamba mtumishi, sasa yategemea mtumishi kwamba wa aina gani, lakini huyu akamvua akasema khadim hayumo li'annahu laysa mimman takaffala almuzakki nafaqatahu au ma'ishatahu, kwa sababu yule ambaye aliyekuwa na yule mtumishi yeye hakuyadhamini maisha yake wala chakula chake, bali anafanya kazi analipwa, sawa, anapewa pesa yake, mshahara wake, yule yuko kikazi. Kwa hiyo kama yuko kikazi atalipa mwenyewe. Na kuna tanbihi ya kwamba hii zakatul fitri kwamba imekusanya hapa kuanzia mtoto mdogo. Je, itakuwaje? Inakisiwa mtoto mdogo huyu awe katika kiasi gani, ima ni umri gani au wakati gani? Anasema yataallaqu wujubu zakati biwaqti ghurubi shams fi akhir yawm Ramadhan. Kwa hiyo hata kama itahakikishwa kwamba kabla ya ile siku ya Idi kuingia, akaleta katika hadithi ya Abdullah ibn Umar aliposema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam farada zakat al-fitr min Ramadhan, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifaradhisha zakatul fitr Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Wa yatahaqqaq Ramadhan bidukhuli ash-shahr ila ghurubi shams lailat al-Eid, kwamba inahakikika ile Ramadhani kwamba ipo mpaka jua lizame katika usiku ule ambao unakuamkia nini Eid, inahesabika ndio Ramadhani imefanyaje, imehakikika kwamba kwa kuchwa jua kwamba Ramadhani imeisha. Kwa hiyo akasema faman ruzika biwaladin, yoyote atakayeruzukiwa katika Ramadhani ile kabla ya kuingia Eid akapata mtoto, au tazawaja, au akaoa mke, au aslama qabla al-ghurub, au akasilimu kabla ya jua kuzama, fa innahu tajibu zakah, huyo yamwajibikia yeye nini? Zaka, kwa sababu kama ni mtoto kazaliwa ndani ya Ramadhani, umeoa ndani ya Ramadhani, vile vile umesilimu ndani ya Ramadhani. Wa amma man ruzika biwaladin au tazawaja au aslama ba'da al-ghurub fala talzamuhu az-zakah, ama yule ambaye atakayekuwa amepata mtoto au ameoa au amesilimu baada ya kuzama kwa jua, huyo haimlazimu zaka. Hii ni kujua ni nani yule ambaye amlazimu yeye, yani ile zaka itolewe kwa ajili yake. Jambo jingine la kufahamu katika hukumu zetu za zaka ni kwamba mata tudfa'u zakat au tursalu, ni muda gani ile zaka yafaa kutolewa au kutumwa? Kwa sababu leo hii kuna baadhi ya nchi nyingine mtu aweza kutafuta mtu kumpelekea zakatul fitri humoni, na pengine ukigonga mlango kwa mtu, bwana, nimekuja na zakatul fitri, anambia sana nikosea adabu, yaani mimi ndo kuletea mchele, kwa sababu uwezo anao. Sasa ndio zile za kusanya, kaambiwa pelekeni huko, wapeni huko kama wako mafukara, kwa sababu kule hakuna mtu wa kumpa. Wakagawa baadhi ya wanachuoni kwamba kuna wakati ambao ni jawazi na kuna wakati ambao ni wakati wa fadhila. Yajuzu wakati gani? Yasema yajuzu kuitoa zakatul fitri kabla al-Eid biyawmin au yawmain, kabla ya Eid kwa siku au siku mbili, kwamba yajuzu kuitoa hivyo.
Kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma annahum kanu yu'tuna qabla al-fitr biyawmin au yawmayn, kwamba wao walikuwa wakiitoa ile zakatul fitr kuwapa wanaostahiki kwa kabla ya siku moja au siku mbili. Wakati mwingine pia hapa kuna hikma yake nyingine, kwa sababu wakati mwingine ni zaka, kwamba pamoja kuna wakati ambao ni wakati wa fadhila, wakati ambao ndiyo bora zaidi, lakini waonaje kwamba wakati ambao ni wa fadhila ni ule kuitoa ile zakatul fitr kabla ya watu hawajaswali. Lakini pale pia kwa umu wetu ile takbira mtu ya wala nguvu akiwa enda zake kwenye idi ajua tayari kwa nyumbani amefanyaje, amekamilisha. Lakini mtu anaweza kwenda kuswali kula kile mnyonge, Allahu akbar, Allahu akbar, basi tu yani. Lakini enda zake kule ajua tayari nimeacha vitu, mashallah. Kwa hiyo anakifua mbele, Allahu akbar, ajua kwa nyumbani kufanyaje, umepatikana kile kuliwa. Kwa hiyo ile kuitoa kwa siku kabla ya siku moja au siku mbili, wanasema ni wakati jawaz, yajuzu kufanya hivi, kwamba inawezekana kwamba mtu naye tayari ili asiingie katika mahdhur, kwamba kufika wakati ambao hakuweza kutoa, au pia mtu mwingine apewe ili ahisi kabisa kwamba kapewa zakatul fitr mchele anao. Alhamdulillah, nashukuru baba kwa kule, alhamdulillah, hapa imebaki kitoweo tu mimi cha Idi. Kwa hiyo kama utafanya ziada pia, mashekhe wanasema hiyo ni katika sadaka yako. Na mashekhe alikuwa akizungumzia kwamba katika ile kuitoa, wakati mwingine mtu mwingine asema kwamba itoe mpe pesa. Wakati nasoma vile vile katika matwiyat na makala Sheikh Al-Halabi anasema kwamba ilivyofaradhishwa sisi ni kutoa chakula, sio pesa, kwa sababu ukimpa pesa kuna mawili. Mtu hapo wampa pesa sasa hivi, pesa bwana nimekupa, pengine ni zakatul fitri, kanunue. Mimi umeangalia familia yake ilivyo, kampa kiasi ile hela pale pale. Kwanza shetani amwambia uone shapata hela sigara, aondoa shilingi ngapi pale? Ni 10, enda nunua nini? Enda nunua sigara kwa ile ile ya zakatul fitri. Mwingine sema wajua kuna mtoto wangu mimi hajapata viatu, enda nunua nini? Viatu. Kwa sababu ile pesa ataipeleka mahala pasipokusudiwa. Lakini mimi nimekupa chakula, haya kauze chakula sasa. Watu wanaona jamaa kapata wapi leo biashara kuuza mchele kaanza lini? Watu kila mmoja atakustaajabu, bwana uza mchele lini kaanza biashara ya mchele huyu? Lakini ukimpa hela kwamba anaweza akafanya anachotaka, akaisarifisha anachotaka ile. Mwingine anaweza kuiomba pia kwa msichana hiyo pesa za zakatul fitr. Ana pesa mfukoni, awaza mambo yake, kutolea mbali na pesa. Kwa hiyo kile kilichotajwa katika sunna basi haki yake kitekelezwe vile kilivyo. Kama lau kingelikuwa hicho kina faida na maana kingetajwa katika nususi hizi za kuiangalia hiyo zakatul fitr. Kwa hiyo yafaa kutolewa kabla ya siku au siku mbili. Wakati wa fadhila ni fi sabahi al-Eid qabla salah, ile asubuhi ya Eid kabla ya sala. وقد جاء عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بزكاة الفطر أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha kutekelezwa zakatul fitri kabla ya nini? Kabla ya watu kutoka kwenda kuswali. Hii ni wakati ambao wanaita ni wakati fadhila. Ndio maana watu wengine kabla ya swala pale wanagawa, na pia wanasema wengine katika hikma ile ya kucheleweshwa kidogo salatul Eid al-Fitri ni ili watu wapate wakati wa kufanyaje, wa kugawa zile zakatul fitri. Na ile kusaliwa haraka katika Eid al-Adha ni kwa sababu watu watoke wakachinje, kwa sababu kitu cha kwanza atakachokula ni katika kile atakachokichinja. Kwa hiyo ikaamrishwa kwamba itekelezwe Kabla ya watu kutoka kwenda kuswali. Yadullu ala anna almubadarata biha hiya alma'mur, yajulisha kwa wazi kwamba kule kufanya haraka ndicho kitu kilichoamrishwa. Walihadha yusannu ta'khiru salati al-Eid yawm al-fitr, na kwa ajili hiyo imesuniwa kuichelewesha sala ya Idi al-Fitr katika siku ile ya Idi ya kufungua, liyattasi'a alwaqtu ala man arada ikhrajaha, ili wakati upate kuwa mpanafu kwa yule anayetaka kuitoa ile zakatul fitr. Kama yusannu ta'jilu salati al-Eid yawm al-adha, kama vile ambavyo imekuwa ni sunna kuiharakisha swala ya Idi ya Adha ya mfunguo tatu, liyadhhaba an-nas lidhabhi adhahihim, ili watu wende wakachinja udhuhia zao, wayakulu minha, wapate kula. Kuna tanbihi kwamba yule ambaye atakaitoa baada ya sala, huyu ajue kwamba tayari faradhi imeshamfutu, hiyo ni sadaka katika sadaka nyingine. Ila Sheikh Uthaymeen katika Sheikh al-Mumti amekuja na maneno pengine ambayo yalionyesha udhur kwamba pengine mtu alidhikiwa na jambo fulani, au pengine zaka imetumwa pesa kwa ajili ya nini? Ya zakatul fitr, lakini kwa mambo yetu ya kiserikali pesa imeingia, pengine watu wakaanza kuhoji, hii pesa inatoka wapi? Hatuwezi kuitoa mpaka kwanza tuchukue maelezo kutoka kwako na vielelezo. Hivyo hivyo kama hakuna huku Tanzania iko hiyo pesa ikiingia kwenye account, kwanza unauliza pesa yako. Tena siku hizi kuna mtu anapigiwa simu, rasmi, kuna pesa yako imeingia kutoka nje, labda Saudi Arabia, kwa hiyo unatakiwa ukatoe maelezo. Imetoka kwa nani? Simu kabisa unapigiwa, au umetoa pesa tayari mahala fulani, pia siku hizi unapigiwa simu. Hapa sisi ni NBC, tunakupigia simu kwa sababu tumekuona wewe ni Haruna Rasi, ndio umefanya muamala wa kutoa pesa katika sijui kampuni ya nini au shirika ya Barclays, sijui kweli? Ndio kweli, ilikuwa siku fulani saa fulani na kiwango fulani, ni kweli kweli. Tutaka kuhakikisha hilo mutabaa ile uko umewekwa katika hiyo iko hiyo kabisa, imewekwa na watu wameitishwa ATM zao zote zile zimerudishwa, wamepewa nyingine mpya ili kufuatilia. Sasa yaweza kuwa pesa imefika, kesho ndio Eid, kila anataka kwenda kutoa kule Sheikh Ismail ndio bado, na katumiwa na ndugu yake pengine yuko Uingereza, bana kuna zaka yetu imetuma hiyo ili uiangalie huko. Sasa je, hukumu ya mtu huyu ni vipi? Sheikh Uthaymeen anasema, lakini ikiwa ni kwa sababu ambayo yawezekana ni ya uzembe, basi faradhi hii itakuwa imefutu na itakuwa ni sadaka kama sadaka nyingine. Sababu mwingine basi ni ile uzembe tu, au mwingine aona yani kila kitu kwa kiona ni sawa tu, antatoa tu zakatul fitri, akiambiwa bana hii atakiwa itolewe kabla. Nyinyi nani mmekuja na dini mpya hii? Kila kitu kuna watu wengine kwao dini mpya, kila kitu dini mpya. Sisi tutatoa wakati wote, bora mtu mpe tu, ambaye itolewe kabla ya swala. Jamani, dini mpya hii. Kama vile ambavyo mjaona watu mtu aswali lakini huku kafunga bado anasoma, yani ile magharibi ya swali akiwa bado amefunga, awali ende nyumbani anafungua huko. Hapa msikitini hafungue, naona sawa tu kwake. Bana, ifai atakiwa ufungue kabla. Kwani nimefanyaje? Si mmeswali mwenye sharti ya kufungua, ati kanuia kwamba fanyaje? Watu wanapambana na mengi katika dawa hizi. Naam. Kiasi gani ambacho ndicho kiwango kinachotakiwa katika kuitoa hiyo zaka? Tunaona kwamba zakatul fitri, wanasema wanachuoni kwamba ni ile inayotolewa bilkaili la bilwazni, kwa kilo.
Sio kwa mizani, kwa kipimo maalum. Watukalu bisaa, na inapimwa kwa saa ambayo sisi tumeikadiria leo hii, kwa sababu mizani zetu nyingi ni za wazni kwa kilo kupima, tunaangalia nini. Kwa hiyo tunaona ule uzito wake kwamba hii saa ilikuwa labda ni kilo 2.5, ingine mpaka kilo 3 katika kuikadiria ile saa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hicho ndicho kiwango ambacho kimetolewa katika baadhi ya wanachuoni kukizungumza. Wa huwa saa nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kunna nu'tiha fi zaman nabii sallallahu alaihi wasallam sa'an min ta'am, tulikuwa tukitoa pishi moja ya chakula ambayo ndio hiyo iliyokadiriwa ni kilo 2.5, wengine wakwambia ni kilo 2.25, ni kilo 3. Kwa hiyo ihtiyatan, Shahalabi pia akasema kilo 3 ihtiyatan. Walwaznu yakhtalifu biikhtilafi ma yumla bihi saa, wazni utofautiana kwa ikhtilafu ya kule kujazwa kwa ile pishi. Fa idha arada almuzakki al-ikhraj bilwazni fala budda min taakkudi, mtu akitaka kutoa ile zakati kwa wazni lazima basi ahakikishe pishi ilikuwa ndio kilo yao, yani kama vile mizani wa kupimia kwao. Kama tutakumbuka pia waliobaki mwisho mwisho walikuwa waona vitu vya kama kopo, si ndio? Kopo hili sawa, watakaomba kiasi gani? Lakini leo ilivyozidi tutumia nini? Mizani zetu, kwamba kitu hiki kilo 2.5. Kwa hiyo sasa ili ifanane na kaili ile yenyewe ya Mtume ambayo ni saa pishi moja, basi kuwe na taakadi zaidi, ile pishi moja ya Mtume ni sawa na wazni itakuwa ni ngapi? Kwa hiyo fala budda min taakkud annahu yuadilu mil as-sa'i min an-naw'i al-mukhraj minhu. Al-asnaf allati tuadda minha az-zakah, na aina ya vyakula ambavyo vyatolewa ile zakatul fitri ni vipi, ni aina gani? Anasema aljinsu alladhi tukhraju minhu zakatul fitri huwa ta'amu al-adamiyyin, jinsi ya chakula kinachotolewa katika zakatul fitri ni kile chakula na chakula wanadamu, min tamrin, iwe tende au burrin, ngano, au ruzi, mchele, au ghairiha min at-ta'am, au vyakula vinginevyo ambavyo hula wanadamu. Kwa hiyo hivi ndio namna vyakula. Kwa leo sisi chakula kikubwa ambacho watu wanachokipenda ni wali, sababu imetiliwa nguvu mpaka kwa maadithi yale mabovu yaliyowekwa, man akala ruza yawm aljumaa dakhala aljanna, mwenye kula wali siku ya Ijumaa ataingia peponi. Kwa hiyo mtu anakuuliza kitu, bwana vipi bwana, tumealikwa sisi kuna harusi, vipi mpunga upo? Hakuna nikuuliza kuna chapati, mpunga ndio mwanzo. Kwa hiyo hata mashehe wanasema chakula cha leo ambacho wanashirikiana kula maskini na tajiri ni nini? Ni mchele, wali, si ndio? Kwa hiyo leo kwamba tunataka lunch bwana, leo siku na kualika kwangu hivi, unafika kule mchana utakwenda kukuta kuna mamri? Hapana, ni biriani, si ndio? Ni mtele, ni pilau, ni kila utakachopikwa kwa aina yake, lakini itakuwa ni huo. Au bwana, leo nakualika chakula cha mchana cha sikukuu kwangu, kifika kule ni sima. Labda kwa wengineo, kwa sababu ni chakula cha ambacho ni kitukufu na kizuri kwao, lakini iwepo. Hata kule kwetu kuna makabila vyakula vyao visikose. Ukialikwa kwenye harusi na ndugu zetu Wachaga, ndizi haikosi lazima. Pika chakula utakavyopika, biriani ya vipi, lakini ndizi ziwepo, asili lazima iwepo. Kwa hiyo hata huko nadhani kuna asili Kwamba kuna makabila mengine kama Wajaluo vile wengine kwamba hata kuna nini kama bila sima. Ndio siku moja na jamaa yangu mmoja tushuhudia kwenye TV KTN. Sasa kuna sherehe fulani, viongozi, mawaziri na nini wamekwenda. Sasa wana kiongozi akata sima aweka kwenye sahani. Jamani, hivi viongozi pia ula sima? Kwa sababu watu wamezoea pengine kwenye nini, kwenye shughuli kama zile vyakula vile ambavyo vyaonekana vya heshima, lakini kwa heshima kwa chakula nini? Sima. Kwa hiyo ndio elimu. Na kwa hiyo namna ya vyakula ambavyo vinavyotakiwa kutolewa zaka ndiyo hivyo ambavyo vilivyotajwa, lakini kila chakula kitaendana na mahala pake. Leo hii ukimletea mtu bwana, nimekuletea zakatul fitri tende, atakuangalia mara mbili. Wewe bwana vipi? Zakatul fitri kaniletea tende. Kwa sababu tende si chakula chake ambacho alichokizoea kwamba utaita watoto mchana, ah bwana, njoni tule, wakija nini? Sasa baba usijui imekuwaje tena. Kwa hiyo ni mchele ndicho ambacho chakula kikubwa kinacholiwa mwetu humu na ndicho ambacho kinachotolewa zakatul fitr. Pamoja kwamba fatukhraju min ghalibi quti albalad, hutolewa kile chakula ambacho ndicho ghalibi, yani watu wa mji ule wenyewe kupenda, alladhi yastamiluhu an-nas wa yantafi'una bihi, watu wanakitumia na wananufaika nacho. Lakini kweli pengine mwetu watu hula sana sima, si ndio? Lakini ukimpelekea mtu unga wa sima zakatul fitr atakuangalia mara mbili, kwamba chukua mwenyewe bwana. Kitu kila siku mimi nakula niletea kwetu tunaita dona kule, bwana nakuletea unga wa dona au sembe vipi? Sembe ya nini? Zakatu kwenda kwa watoto wako. Dharau niletea unga ndio zakatu fitr hakuna, sababu sio asili. Sababu huo mchele nao pia angalia bwana, mpelekee mtu kuna mchele uko Kondimba, unajua? Kondimba VIP. Haiji VIP huko, yatoka nje kwenye mifuko imeandikwa VIP. Au kule Zanzibar kuna mchele unaitwa mapembe. Yaani kila unaposhika haukubali. Lakini ndio chakula watu wanachakula eti, alafu watu wasifu wasema eti kwamba sisi Zanzibar vyakula vyote viko rahisi kabisa. Watu wananunua mchele kwa shilingi 500. 500 ni mchele gani? 500 kwa Tanzania ni hiyo ambayo inaitwa mapembe. Yaani hata ukiula uone kwamba wala chochote, kama mtu unakula nini vile, sio karatasi au ni kitu ambacho kina faida kwako. Sasa sio huo ambao ndio utakaotoa, kwa sababu kuna tabia, toa kile kizuri. Ndio nazungumza maneno, sio kwamba kwa kupenda na kariri, kwa sababu nimesoma sana pia makala ya Al-Halabi katika fitri. Asema lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kaitumia pia kwenye nini? Kwenye zakatul fitri. Akasema angalia, leo tajiri atampa mtu zakatul fitri mchele wa kawaida, yeye mwenyewe atakula nini? Pishori. Sasa wapi na wapi? Kwani mwingine atakula pishori? Mbea ampe tu hiyo tosha, kwa ndipo ampe. Alafu amwambia sasa kesho na tucheze tu supermarket. Tunachukua pishori ile kali ile kabisa. Lakini yule nani kule ambao aitwa kutamka haya kaleni hiyo, si ndio? Kwa hiyo haifai, toa kile ambacho tuona ni kizuri ambacho unakipenda. Kwa hiyo toa kile chakula ambacho watu wanakitumia kwa wingi na wananufaika nacho, kwamba mtu ukimwita chakula hicho una raha, alhamdulillah. Hata wale watu wa Maulidi wasema leo mchume amehudhuria. Mchume amehudhuria vipi? Kwa sababu Maulidi alikuwa mpunga sawa sawa. Kuna kipindi kule kwetu wakati wa Nyerere mwisho mwisho, ilikuwa mchele ule ni adimu, upatikani kabisa. Ilikuwa watu wakila, kuna makopa fulani yatoka Mtwara meupe, waitwa ule ugali wa muhogo, ndio chakula tunachokula. Sasa ikafikia Maulidi ilikuwa yasomwa na kunde. Unajua kunde hizo? Kunde unajua? Au mhitaji? Kunde wewe? Kunde. Ikawa Maulidi yamesomwa na kunde, basi kila mmoja nani? Kwa nini? Kwa sababu Maulidi ni nini?
Yanakuja. Kwa sababu kitu kinachopendwa na watu nini? Ni mchele. Kwa hiyo kile chakula kizuri ambacho kinachopendwa na wewe ndio ukitoe katika kuwapa watu ili nao wafurahike na chakula hicho. Naam. Kwa hiyo atatoa ni sawa sawa ngano, mchele, tende, dengu, ile ambacho ni chakula. Kuna watu wengine dengu ndio chakula chao kubwa. Kienda kama Sudani kuna full ndio watu wanakula, wewe ukapewa usile pia. Kwa full kila mmoja aingize mkono wake kila mmoja ndio chakula kipepo kwa furaha kabisa full au dengu na mikate ndio chakula chao walichozoea. Lakini mwingine hapana, kila saa dengu hapana, siku moja sawa, lakini siwezi kula. والدليل على ذلك تسمية ما يخرجونه في عهد النبي صلى الله عليه وسلم طعاما في عدة أحاديث، kwamba kule kuitwa kwamba kile walichokuwa wakikitoa katika zama za Mtume ni chakula, hicho kimethibitishwa na hadithi nyingi ambazo ni sahihi kwamba kinachotolewa ni chakula, kama hadithi ya Ibn Umar vile vile aliposema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha zakatul fitri saa min tamrin, iwe ni pishi ya tende au saa min sha'ir, saa pishi ya sha'ir, ala kulli hurrin au abdin, juu ya kila mtu ambaye ni hur au mtumwa, dhakarin au untha, mume au mke, min almuslimin. Wa kana sha'iru yawma dhalik dhaka min ta'amihim, na ilikuwa shairi katika wakati wao huo ndio chakula chao watu ula. Kwa hiyo kile chakula ambacho watu ndicho ghalibu ya chakula chao na wanachokipenda basi ndicho watakachokula, sio kile cha shida. Sasa kuna vyakula vingine ni vya shida, hakuna budi tu mtu yabidi ule kwa sababu ya shida. Sababu watu wengine walikula miogo kwa shida, ilikuwa awali miogo tukula miogo wakati wa Nyerere mpaka tukasema kumbe hogo tamu shinda kate, hogo tamu shinda kate. Hata siku moja muhogo huwezi kuwa mtamu kushinda mkate, sababu kwanza uaminiki na wala si chakula cha kutegemea kwamba mkarimu mgeni. Chakula, kuna bwana mmoja akija kusema chakula gani kinachouzwa hicho mpaka uwapi? Wallahi ni mtamu muhogo. Kwa nini chakula mpaka uwapi? Yaani kile chakula kiuzwe mpaka mtu kwanza ajishauri, bwana wallahi niambie kweli, Ramadhani huyu muhogo mtamu mchungu? Wallahi mtamu. Sasa chakula cha vipi mpaka watu wapizani? Ndio akasema muhogo hakirimiwi mgeni, kwa sababu utakuja pata maudhi. Umemkaribisha mgeni ili kuingiza kwanza hakuiva muhogo au mchungu kama shubiri. Kwa mgeni hana hiyo basi kula sawa, hala kula, lakini hakupenda kwa sababu chakula chenyewe si kwa muhogo hakirimiwi mgeni. Kwa hiyo sasa muhogo tamu shinda kata, lakini wakati wa nini? Ndhiki tu, kwa sababu ule mkate haupo kwa wakati wake. Kwa hiyo kila chakula kile ambacho kinachohesabiwa kwamba ndicho chakula ambacho kinachopendwa katika mji ule, basi watu ndicho wanatakiwa wakitoe. Ndio wakaja pia kuelezea kwamba je, yafaa kuitoa hiyo zakatul fitri mali, kwamba mtoe mali? Kwa sababu wanachuoni haijuzu, lianna shari'a faradaha ta'ama, kwa sababu sheria imefaradhisha chakula, la mala, sio mali. Wahaddada jinsaha, na imeweka mipaka, imeweka kabisa jinsi yake ni nini. Wa huwa ta'am fala yajuzu al-ikhraj min ghayrihi, ni chakula haifai kutoa chingine. Walanahu aradaha dhahiratan la khafiyya, sababu ametaka wazi wazi, Mtume kasema mtoe chakula, hakuzungumza kitu chingine. Kwa hiyo kinachotakiwa kutolewe ni chakula katika zakatu fitri. Nadhani Abu Luqman namuona amesogea hapa karibu, ni kwamba ni kuniambia wakati umekwisha kwa leo. Kwa hiyo tutakuja endelea apendapo Allah subhanahu wa ta'ala katika kumalizia mada yetu hii kesho, kuanzia kwamba zakatul fitri haitolewi mali. Wajazakumullahu khair bihusni istima'ikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.